Sikukuu ya Eid el Hajj ambayo hufanyika kila mwaka ikiwa ni kutimiza moja ya nguzo kuu tano za Uislamu, ambapo kwa Dar es Salaam swala hiyo ilifanyika katika viwanja vya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Akitoa mawaidha ya Eid, mjumbe baraza la maulama Sheikh Ali Ngeruko alikuwa na haya ya kuambia waumini wa dini ya Kiislamu kote nchini.
Sisi waumini wengine na sisi wa Tanzania, jamii yetu haiwezi kufikia mabora matukufu bila ya kukiuka vikwazo. Hatuwezi. Waislamu wa Tanzania hatuwezi kufikia matukufu bila ya kukiuka vikwazo.
Swala hiyo ya Eid ilihudhuriwa na viongozi wa ngazi ya juu wa BAKWATA na maafisa mbalimbali wa serikali akiwemo Rais wa awamu ya pili Mheshimiwa Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Ilifuatiwa na baraza la Eid ambapo Mufti wa Tanzania alitumia jukwaa hilo kutangaza mageuzi ya elimu ya dini ya Kiislamu kote nchini kwa kuanzisha kitengo cha elimu kiitwacho Nyumba ya Maarifa.
Makusudio yake ni kutaka kutoa ujinga, ni kutaka kuwafundisha na kuandaa vijana wetu baadaye wawe viongozi wazuri na viongozi bora. Hawezi mtu akawa bora au kiongozi mtu anayekubalika na anayeaminika katika kuongoza jamii ikiwa hana elimu ya nafasi husika.
Mufti mkuu amesema uanzishwaji wa kitengo hicho ni muhimu kwa Waislamu kwa kuwa kitakuwa kitovu cha kuandaa viongozi katika nyanja mbalimbali zikiwemo za utawala, ikiwa ni pamoja na namna bora ya kuishi na jumuiya zinazowazunguka, ambapo kwa kuanzia wanatarajia kuanza kutoa mafunzo hayo kwa mikoa 17 nchini.
Na ni wito wetu kwa Waislamu wote nchini kuanzisha vituo vya kufundisha elimu ya dini, lakini tumesema kama nilivyosema mwanzo, tubadilike. Isiwe elimu ya dini peke yake, kuwe na taaluma nyingine zinafundishwa, ikiwa ni ufundi wa aina mbalimbali, wanaita ufundi stadi, au ni ulum mbalimbali kwa wale vijana ambao hawakuweza kupata elimu ya sekondari, wapate ile elimu inayopatikana kwa miaka miwili ile wanaita QT nadhani, wapate ile elimu ile.
Katika mahojiano yao na ITV, waumini wa dini ya Kiislamu pamoja na masuala mengine wamepongeza juhudi kubwa za kimageuzi zinazofanywa na BAKWATA, huku pia wakipongeza juhudi za kuwaunganisha Waislamu.
Hawezi kuwa na watoto ambao wajui dini yao inasema nini, lakini mabadiliko hayo wanayofanya atasaidia jamii kubwa ya Kiislamu na Watanzania, kwa sababu si Waislamu peke yake. Wamekuambia watafundisha fizikia, biolojia, kila kitu, Kifaransa, Kichina, Kiarabu. Ni fahamu nzuri ambayo tumewaandalia watoto mazingira mazuri. Tunampongeza sana Mufti na kamati yake yote ya ulama, maamuzi waliofanya.
Na jambo lilozungumza Mufti la mabadiliko, ni kweli taasisi kama BAKWATA kubwa kufikia stage hii kwa kweli ilikuwa iko nyuma sana, na kituo kile ambacho alichokizindua Rais mstaafu cha elimu ya dini na mambo ya dunia ya habari, teknolojia na kila kitu. Kwa hiyo tunawapongeza kwa hilo. Pamoja tulichelewa muda mrefu, na kama nchi vile vile ilichelewa muda mrefu, na ndio maana Magufuli alivyoingia kaingia na mabadiliko, na BAKWATA nayo imefanya mabadiliko, tunawapongeza kwa hilo.
Yamezungumzwa mengi hii leo, lakini kubwa ni kuwataka waumini kubadilika, lakini miongoni mwa mengi ni kuwataka waumini kuanza kufanya kazi kwa bidii, lakini kubwa ni uanzishwaji wa madarasa maalum ya Nyumba ya Maarifa ambayo itawajengea uwezo waumini wote kote nchini kujua masuala mbalimbali ya kidini, lakini pia yale ya kielimu ya dini. Kutoka BAKWATA makao makuu Dar es Salaam, Spencer Lamek, ITV.